Karibu ndugu mtazamaji wa BNH TV, leo moja kwa moja mpaka Tabata Kimanga kumtembelea mwanadada mlimbwende Jennifer Kapisi. Huyu ni designer pia vile vile na modo. Huyu dada amefanya kazi tofauti tofauti kwenye tasnia ya Bongo, kuwavalisha wanawake tofauti tofauti. Wengi wao ni maarufu kama kina Irene Uwoya, kina Nandy, kina Zuchu na kadhalika. Kwa hiyo usikose kumfuatilia wala usikose kumwangalia. Karibu sana. Jennifer Kapisi, designer, watu wengi wanajua na stylish, alafu pia vile vile nadhani upo katika swala la modo. Kwa hiyo kwenye issue zako za masuala ya umodo, labda umodo ulianza lini? Umeona labda vitu gani ambavyo tofauti tofauti ndani ya umodo wako ambao ushawahi kufanya na nini, kwamba ulianza lini labda, na ndugu mtazamaji wa BNH TV anataka ajue naye pia kuhusu swala la zima la umodo kuhusu wewe, labda ungeweza kuelezea zaidi yani.
Okay. Okay. Modo nimeanza sasa hivi na muda kama miaka mingapi, mitatu minne hivi. Nimeanza muda kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya mwenyewe kama mwenyewe. Alafu mwisho wa siku nikawa nimejiunga kwenye agent nilikuwa nazo. Alafu hizo agent nilikuwa nimekaa kama miaka miwili mitatu, ila mwaka huu ndo ikawa mizinguo mizinguo. Nikaamua sasa hivi nifanye kama mimi mwenyewe. Alafu modo nilimeanza muda sana, ila kitu ambacho nilikuwa nakipenda kabla ya mambo ya kudesign design, mambo ya nguo. Nianza kwa mambo ya modo modo kwanza ni huko, afu mwisho wa siku ndo nikaanza kubezi kuna upande mwingine mambo ya hizo kuvalisha valisha watu wasanii. Kitu kingine, alafu kuna modo wangu ni mtu ambaye nafanya mambo ya modo, nipo kwenye categories tofauti tofauti, kwa sababu kuna muda mwingine nafanya matangazo, kuna mwingine nafanya hizi runway na vitu vingine.
Kwenye masuala yako ya umodo, event gani kubwa ambayo ushawahi kufanya japo siku moja tu?
Swahili Fashion.
Swahili Fashion, ushawahi kuitwa na ushawahi kufanya issue ya umodo. Changamoto gani labda siku ya kwanza ambayo unafanya, changamoto gani labda ulizopitia umeona au ulizopata labda kufanya issue kama hiyo, kama zipo labda?
Changamoto kule so kubwa sana, kwa sababu kule wanaenda na muda. Muda ukiambiwa muda fulani ufike na unatakiwa ufike muda huo, kwa sababu na pia kule kama changamoto kutana na watu tofauti tofauti unakutana nao, maana wanaalika watu tofauti tofauti, mataifa mbalimbali. Inakuwa ni kama mara ya kwanza inakuwa ni ngumu. Ushazoea watu wa kawaida, ila kwenda kule kukutana watu tofauti tofauti inakuwa ndio issue sana, ila sio changamoto sana kivile, kwa sababu unakuta mara ya kwanza unapotembea huku, unapoenda sehemu nyingine unatembea kukutana na watu tofauti, ndio unapata vitu idea tofauti tofauti na unajifunza vitu tofauti tofauti.
Experience gani ambazo ulizopata huko Swahili Fashion, labda kama kuna experience yote labda umepata, labda ni ipi labda ambayo ulipata experience?
Nipata vitu vingi za kujifunza kwa sababu huu nilivyo silo nini walivyoandaa hilo tamasha lao, kwa sababu nimejifunza vitu vingi kukutana na watu tofauti tofauti ambao ukuta wengine unakutana na watu ambao wanashiriki kwenye modo, unakuta watu ni tofauti na modo tofauti tofauti, na unapata idea tofauti. Ukuta wengine naye ana idea yake, ana mambo yake, anakuambia mambo hivi na hivi, vitu mbalimbali nimejifunza, kwa sababu kuliko kukaa sehemu moja asingepata kitu chochote. Lakini yale matamasha makubwa hayo kama Fashion Swahili hayo, ukuta unapata vitu vingi sana unajifunza. Ukuta kwa sababu watu ni mbali mbali unakutana nao, unapata idea, unapata jinsi inakuwaje, jinsi ya kujiamini, kutembea mbele za watu, watu sio milioni ngapi huko, unapata vitu vingi unajifunza sana. Kwa zingine ilikuwa mengine yalikuwa mengine sikuhudhuria kwa sababu kuna nilipata tatizo, maana sikushiriki mengine. Kuna changamoto zilitokea, maana mengine sikushiriki.
Malengo yako labda Jennifer Kapisi kwenye swala zima la modo, kwamba una malengo gani, labda malengo yako nini labda kwenye swala la umodo?
Malengo yangu kufika mbali, kujulikana zaidi ndani hata nje huko ya duniani nijulikane, kupata jina langu liende liwe mtu mkubwa, hata mtu anaweza mwisho wa siku niweze Nikawasupport wenzangu ambao wana ndoto nao, kuna wengine wanatamani kuwa kama mimi lakini wanashindwa. Kwa sababu kuna mmoja unakuta changamoto ni nyingi, huwezi kusema eti hamna changamoto, changamoto ni nyingi. Kuna wengine hata ambao nilikuwa nafanya nao wengine wameishia njiani, wameacha. Ndio hivyo, natamani na nifike mbali.
Kwenye swala zima la umodo? Kwa sababu mtu hawezi kukurupuka tu kusema kwamba mimi nataka masuala ya umodo, lazima kuna kuwa na catalyst yote labda ya mtu from nowhere, umeona, ambaye anaweza kukuvutia labda, umeona, au yule ndio aliyosababisha ile chachu ya wewe kama wewe binafsi ili kuweza kuingia kwenye swala zima la umodo, kwamba kuna role model wako labda wote labda
Nilikuwa namkubali Flaviana Matata. Nilikuwa nampenda, ni modo naye nampenda, namkubali.
kwamba Flaviana Matata ndo alokuvutia na wewe ili uweze kuingia kwenye swala zima la umodo.
Ndio.
Vipi kuhusu kwenye swala zima la umodo, kwamba wazazi labda wanakuappreciate au labda wazazi wanakuwa negative, wewe binafsi ndio unakuwa positive. Vipi kuhusu swala zima la wazazi wewe kusupport kwenye swala zima la umodo?
Mwanzo ilikuwa ni issue kusema kweli, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu wana support hivyo hivyo.
Kwamba kwa sasa hivi unashukuru Mungu anasupport, unapoona mtoto wao unatoka ukirudi mpunga mzito, wallet inasoma, pochi linasoma, umeona, kwa hiyo wanakuappreciate kiufupi, sivyo?
Yeah.
Kitu gani ambacho unachopenda kukiongezea au kitu gani unachopenda kuwashauri baadhi ya watu wengine ambao nao wanaanza kwenye swala la umodo, labda unalipi labda la kuwaambia wao kama wao binafsi?
Okay, cha kushauri kwanza, ukitaka kufanya kazi, kwanza cha kwanza uwe kwenye moyo wako umekipenda. Sababu kuna wengine wanafanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya na mimi nafanya. Ila kama ukifanya kitu kwa sababu mimi nakipenda, unaweza kufanikiwa. Ila ukifanya kwa sababu nimeona mtu fulani amekuwa mtu fulani na mimi na kama yeye, kama huwezi kufanikiwa. Mimi nakushauri kwa ndio hivyo, usikate tamaa, jitume, hata kama mtu akikuongelea vibaya, akikusema sio vibaya, ila unachojua, unajua unataka nini kutoka kwako, unajua ndio hivyo, huwezi ukayumba. Usikate tamaa, wewe focus na kitu unachokipenda. One day utakuwa na mtu fulani.
Wapi unajiona wewe kama wewe kuanzia sasa hivi mpaka huko mbeleni, kwamba baada ya miaka 5 unajiona wapi wewe?
Hey, najiona baada ya miaka 5 nitajiona mtu mkubwa zaidi huko, nitatambulika, sipati picha, ila nitajiona mtu niko mbali sana. Naomba tu Mungu tu mambo tu yatimie. One day nitakuwa kama kina nani, kina Flaviana Matata walivyokuwa wakubwa mpaka leo, na Hamisa Mobetto na wengine wengine wengi.